Ya kama tulivyoambia hapo awali kwamba leo tuko kwenye soko la Tegeta hapa kwa Ndevu wanaita kwa jina lingine, na tuko na baadhi ya wafanyabiashara ambao tutaenda kuzungumza nao hapa ndani na watatueleza kero zao mbalimbali ambazo wanakutana nazo hapa sokoni na ushauri wao, walikuwa wanataka nini ambacho kiweze kufanyika au kiweze kuboreshwa. Tuko na dada hapa kama tunavyomuona, ni mfanyabiashara ndogo ndogo wa nyanya na vitu vinginevyo, na tutazungumza naye na tutaenda kuzungumza na mama yetu pale nyuma. Sasa hizi leo mzima, unaitwa nani?
Salama. Mzima. Mama Paulo.
Tuko na mama Paulo kutoka ndani ya soko hili la Tegeta kwa Ndevu, na tunataka tufahamu yeye ana maoni gani na ana kitu gani cha kutueleza wana wa Fresh TV kuhusiana na soko hili, kwa sababu tunafahamu soko hili lilikuwa na miaka mingi sana. Kama tunavyokumbuka, kuna mwaka lilishawahi kuwaka moto hapa na likasema litaboreshwa, na watu kama hawa nadhani walikuwa toka muda mrefu. Sasa kwa mama Paulo tunataka tujue ana muda gani hapa. Mama Paulo, una muda gani kwenye hili soko?
Sikumbuki.
Una miaka mingapi?
Sikumbuki mimi hapa na miaka mingapi bwana.
Okay, Mama Paulo, tunataka tuzungumze sasa kuhusiana na changamoto ambazo labda unakutana nazo hapa sokoni. Una changamoto zipi ambazo ulishawahi kukutana nazo hapa Mama Paulo?
Biashara ngumu saizi. Yaani biashara imebadilika, sio kama kipindi cha nyuma tulivyokuwa tunafanya biashara hapa. Hali ni ngumu kwa kweli kwa sasa hivi. Yaani wateja saizi sio kama kipindi cha nyuma, wamepungua.
Wateja wamepungua, na unahisi kwa nini wateja wamepungua?
Hali ngumu, watu hawana hela.
Na hapo zamani unaposema kwamba zamani kulikuwa na biashara nzuri, ni kipindi kipi, cha Magufuli au cha Kikwete?
Cha Kikwete.
Kipindi cha Kikwete ndo kilikuwa kizuri zaidi.
Ndio.
Mlikuwa mnapiga hela.
Ndio.
Na maboresho ya soko imekuwaje? Labda maana tunaona soko kila siku linakuwa liko hivi hivi. Unahisi maboresho ya soko yako sawa?
Hapana, hayapo sawa. Kila mwaka inakuwa hivi. Kiukweli uongozi wa soko wenyewe hatujajua wana utaratibu gani na hii soko.
Kwa hiyo kuna uongozi hapa wa soko ambao wanachukua kodi
Wapo wanaochukua kodi ndio.
na kila siku mnaahidiwa kwenye kulikarabati au inasemekana vipi?
Kuhusu kukarabati soko hatujajua kwa sababu huwa wanatuambia hii soko sio ya serikali.
Sio la serikali.
Ndio.
Okay, kwa hiyo hili soko ni la mtu.
Ndio.
Okay, na anatambulika kwa jina gani wewe? Ili tuweze kuonana naye, tuweze kufanya naye pia mahojiano.
Mazingira haya yaani yana watu tofauti tofauti, kwa hiyo hatujajua. Wanafahamika kwa Kingwande upande huu, kila mtu, yani maeneo haya yana watu tofauti tofauti.
Okay, yana watu tofauti tofauti ambao wanamiliki.
Ndio.
Okay, una maoni gani sasa Mama Paulo kwa kitu chochote labda cha kuishauri serikali, na ukiwa kama unaona sasa hivi mazingira mama anaendelea kuyaboresha, una kitu gani cha kuishauri serikali?
Tunaomba serikali tusaidie kuboresha hii soko. Yaani hii eneo la zamani ilikuwa ni soko. Lakini hapo katikati walivyotuambia tuondoke, tuende Nyuki, watu wakawa wanaendelea kufanya biashara hapa. Kwa hiyo kama ingewezekana tunaomba Mama Samia atuboreshe soko la Tegeta.
Aliboreshe. Sawa, nadhani Mama Samia kwa hichi ambacho rais wetu mpendwa kabisa, mama mtetea haki, nadhani Mama Paulo hapa amezungumza ili soko kama unaweza ukaliangalia basi uweze kuliboresha. Uongozi wa serikali hii ya Mama Samia najua ni chapakazi. Tuko na mama yetu hapa. Mama Paulo, asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Miriam.
Mama Miriam. Tuko na mama yetu Mama Miriam, na yeye ni mfanya biashara ndogo ndogo hapa kutoka kwenye soko la Tegeta kwa Ndevu, na tutaenda kuzungumza naye. Mama Miriam, kwanza nataka nifahamu una muda gani kwenye biashara yako?
Na muda mrefu.
Una miaka kama mingapi?
Hata 20 naweza.
Wow, Mama Miriam bwana kwenye soko hili ana miaka zaidi ya 20. Sasa kwa wewe mdau tunaweza tukaangalia miaka 20, mtoto sasa hivi yuko chuo. Kwa hiyo inawezekana hata wewe Miriam sasa hivi yuko chuo. Hebu tuzungumzie sasa biashara mama, kwa miaka hiyo uliokuwa unafanya biashara na sasa hivi unaionaje?
Sasa hivi biashara imekuwa ni ngumu. Watu hawana hela za kununua vitu.
Watu hawana hela za kununua vitu. Na unahisi changamoto hiyo inatokana na nini?
Si hali ngumu ya maisha tu, biashara hamna. Hali ni ngumu. Hela haipatikani kirahisi.
Sawa sawa, hela imekuwa ni ngumu, upatikanaji wa hela imekuwa kidogo changamoto, kwa hiyo wateja hata kufika kununua vitu kwa Mama Miriam mambo kidogo inakuwa mtihani.
Hamna mtu anayenunua sado. Akinunua shilingi 2000 ndio kanunua kitu kikubwa huyo.
Na nyanya lakini si zimepanda bei mama?
Zimepanda lakini uuzaji mdogo.
Uuzaji ni mdogo.
Zamani ukiuza sado mtu unaweza ukauza hata sado 2. Sababu ukiuza sado basi siku ndo unamshukuru Mungu.
Sado moja. Bwana. Okay, mama, hebu tuzungumze sasa pia changamoto ya hili soko, labda huenda wateja wenu wengi wamekimbilia nyuki.
Sio kwamba wateja wamekimbilia nyuki. Nyuki kama nyuki na penyewe panatakiwa pawe na soko, lakini Tegeta kama Tegeta panatakiwa pawe na soko, sababu miaka ya nyuma Tegeta ilikuwa na soko. Sasa uongozi wa zamani ulichukua maeneo kuwauzia watu, kwa hiyo Tegeta ikawa haina soko. Lakini Tegeta kama Tegeta zamani kulikuwa na soko. Kulikuwa na soko zamani.
Kwa hiyo eneo hili lilikuwa ni soko kabisa.
Sio hapa, kuna eneo ambalo lilikuwa ni soko.
Ndio.
Uongozi wa zamani wakiuliza wanajua. Serikali inakuwa na ramani, si wataangalia kwenye ramani, si wataona kwenye ramani.
Nakuwa na ramani. Yeah. Mimi nataka nimalizie kidogo hapa mama. Nilijaribu pia kufanya interview na mama hapa. Amenizungumzia pia baadhi ya watu ambao wanamiliki hili soko. Na wewe labda kwenye masuala ya uongozi ulishawahi kufika na kuweza kuwaambia waweze kuliboresha hili?
Hatujawahi kuambia kuboresha kwa sababu hapa ni maeneo ya watu tofauti tofauti. Kila mtu ana bei yake eneo lake na kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo kusema uambie kwamba waboreshe hamna. Yaani kila mtu unapofanyia biashara unaboresha mwenyewe.
Unapofanya biashara unapoboresha mwenyewe.
Mwenyewe.
Okay, nashukuru sana mama yangu kwa time yako.
Haya.
Tulikuwa na
Kwa kuwa Tegeta nilikuwa na soko zamani, kwa nini serikali siangalie Tegeta kwa soko watu wanahamishiwa nyuki?
Au kingine mama, minada inakuwaje? Minada
Tegeta ni sehemu kubwa. Sio pa kusema mtu anataka nyanya za 500 atume mtu nyuki. Na hapa pana watu wengi. Kwa nini serikali siangalie sehemu ikatenga au ikanunua eneo hili likawa soko la serikali?
Ni kweli hayo ni
Wenye maeneo hela.
sawa sawa. Hilo ni wazo la mamangu hapa kutoka Tegeta kwa Ndevu. Na hivi mama, unaishi hii minada, labda hauwezi ukaishi, labda minada nayo inachangia pia kupunguza wateja?
Hamna, minada ipunguze wateja. Hata zamani tulikuwa tunauza, sema hela ndo hamna sasa hivi.
Hela sasa hivi hamna. Sawa, kuboreshwa.
Minada tulikuwa tunauza, hela ndo hamna.
Sawa, kuboreshwa kwa soko, hilo ndo kauli kubwa, na pia sasa hivi wanazungumzia uchumi, upatikanaji wa watu pesa zao na kuja kununua
Vitu viko juu, vitu viko juu sana. Mtu unaenda kununua mchele 2000 na kitu, unafikiri una hela kuja kununua nyanya? Huwezi kununua. Yaani vitu vipungue bei, serikali iangalie watu wataishi vipi wa hali ya chini, kwa sababu watu hatulingani. Kuna wengine tuna hali ya chini, wengine wako hali ya juu wanakula vizuri, lakini wenye hali ya chini mnabaki mnanyanyasika tu. Serikali iangalie hilo.
Sawa. Serikali iangalie hilo. Ndo maoni kutoka hapa Tegeta kwenye soko la kwa Ndevu hapa. Kikubwa ambacho mama mmekizungumza hapa ni upatikanaji wa fedha. Sasa hivi umekuwa kidogo mgumu, ndo maana hata wateja umekuwa kidogo mtihani, na kupanda kwa bei kwa vitu mbalimbali, mfano mchele, maharage, mafuta vinapanda sana bei kwa kasi. Na tukiangalia hata nyanya sasa hivi, nyanya ambazo zamani unaambiwa alikuwa anauza sado 2 mpaka anauza mpaka sado 3, lakini leo hii sado moja tu akiuza ni mtihani. Pole sana mama.
Ni mtihani kwa kweli. Mtu akinunua nyingi shilingi 2000.
Pole sana. Huyo ndo kanunua.
Kajitahidi. Watu hawana hela, vitu vimepanda sana bei, maisha yamekuwa zidi kuwa magumu.
Yeah.
Maisha magumu. Kwa sababu watu hawana hela. Unakuta wengi Tanzania wengi tuko hali ya chini ndio wengi. Sasa tunashindwa jinsi ya kuishi. Watu wanashindwa jinsi ya kuishi maisha.
Sawa. Kutoka ndani ya Fresh TV bwana, leo tumekuletea maoni kutoka hapa kwenye soko la Kwa Ndevu, na kikubwa zaidi tunaendelea kukusanya mawazo ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa kutoka ndani ya soko hili, tuone wana kitu gani cha kutueleza. Tuko na kijana hapa ambaye yeye naye ni mfanyabiashara kwenye soko hili hili la Tegeta kwa Ndevu. Tusogee kidogo hapa brother, tusogee kidogo tuweze kuzungumza. Jose, sogea hivi ili tuweze kuwapisha watu. Tuko na kijana ambaye tutaenda kumfahamu anaitwa nani. Tunaona naye ni mfanya biashara wa vitu mbalimbali hapa. Mambo, unaitwa nani?
Yeah. Kama kawa, mi ni Teima Po.
Imapo.
Yeah.
Bwana Imapo, bwana, tumezungumza na wazazi wetu pale, nadhani na wewe ni mfanyabiashara kwenye hili soko la Tegeta kwa Ndevu. Hebu tuambie changamoto zipi ambazo unaona zinaikabili biashara yako kwa sasa hivi?
Kusema kweli brother, bwana, biashara sasa hivi ni ngumu kutokana na mfumuko wa bei, biashara imekuwa ngumu kweli kweli, yaani tofauti na 2020 at least wateja walikuwepo, ila sasa hivi unashangaa asubuhi mpaka jioni hapo ukiangalia mauzo ni ya peche faza, ni ya peche hali mbaya kivingine. Kusema kweli tuomba serikali at least tuangalie kwenye swala la biashara kwa kweli.
Kikubwa ambacho nilichokuwa nimekielewa mimi ni mfumuko wa bei na kupanda kwa mafuta inachangia sana.
Mfumuko wa bei mafuta nayo inachangia kinoma kweli.
Na una kitu gani sasa cha kuishauri serikali kwenye swala zima la mfumuko wa bei, kwa sababu tunafahamu wewe pia ni mfanyabiashara na unaumia
Biashara naumia, maana nalipa kodi, nalipia ushuru. Kama frame nalipia ushuru hapa.
hapo, unalipia ushuru. Sawa sawa. Kikubwa tunaona wamama wale wanafanya biashara ndogo ndogo na tunaona pia nao wanalalamika juu ya hilo swala la mfumuko wa bei. Wewe unawatazama vipi?
Ni changamoto kwa kweli.
Ukiwa wewe kama uko kwenye frame, wale ambao wako kule chini unalionaje?
Na unapitia ni changamoto in short. Kwa kweli kwenye swala la biashara inabidi serikali iangalie kwa jicho la pili. At least hata kwenye baadhi ya vitu walegeze kidogo. Japokuwa najua ndio kuna na kodi na nini, mambo mengi. At least watuangalie na sisi huko wafanya biashara wadogo wadogo kama hivi, sio mbaya.
Sawa, wewe hapo unalipa kodi na baadhi ya wakina mama pale nimezungumza nao kuhusiana na hili soko, wanasema soko maboresho yake sio mazuri na hata ukiangalia mazingira sio salama, sio rafiki kiafya pia. Unalizungumziaje hili soko?
Yaani mvua ikinyesha hapa hivi miundombinu ni sio.
Bwana Paul bwana anazungumzia miundombinu ya mazingira haya hili soko bwana. Soko la Tegeta kwa Ndevu kiukweli ukiliangalia, tutakuletea picha hapa kupitia Fresh TV uweze kutuambia na wewe maoni yako. Una kitu chochote labda cha kuambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Cha kuambia ni kupambana tu, sio kujali sijui vitu vimepanda bei, ni kupambana na serikali. Nao tunaamini serikali yetu kama hivyo. Mama naye tunampa support kidogo kidogo hivyo hivyo.
Sawa. Nilikuwa na kijana wangu bwana, ni mfanyabiashara kutoka hapa Tegeta kwa Ndevu na tunaona kabisa ni kijana mdogo naye anapambana kwenye kutafuta riziki. Kikubwa au kibaya ni kuiba bwana. Kidogo anachokipata anashukuru, si ndivyo?
Nashukuru, tusiibe bwana.
Sawa sawa. Sawa. Kama tulivyowaambia bado tuko kwenye hili soko na kikubwa bwana tunataka tuwaonyeshe mazingira kamili ya hili soko. Kama tunavyoona hapo ndo mazingira halisi ya hili soko la Tegeta, na ewe kama mdau ambao unaifuatilia Fresh TV unaweza ukaangalia, je, ni mazingira rafiki kabisa ya wafanyabiashara hawa ambao wanachukuliwa kodi zao, na je, kama serikali ambayo inawaangalia wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye mazingira kama haya ya ufanyaji wa biashara na endapo wanatoa kodi zao, kuna kitu chochote kama serikali inaweza kafanya? Basi kupitia Fresh TV bana, leo tumekuletea hii kutoka hapa Tegeta kwa Ndevu, na tumezungumza na wafanyabiashara baadhi. Tumeona kuna kijana anaitwa Paul pale, tumezungumza na mama pia na baadhi ya wadau wengine ambao unawaona hapo ni wafanyabiashara kwenye soko hili la Tegeta kwa Ndevu. Pia usisahau kusubscribe basi YouTube channel yetu na kugusa alama notification hapo ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV. Mimi nilikuwa nawe moja kwa moja kutoka Tegeta, lakini kubwa zaidi bwana ni kuangalia mazingira ya wafanyabiashara, na kubwa zaidi ni kuangalia upatikanaji wa mazingira yao ya ufanisi wao wa kazi, kwa sababu tunaona mazingira sio rafiki. Kwa hiyo kwa kupaza sauti zao kupitia Fresh TV bwana, tunaenda nao moja kwa moja kutoka hapa Tegeta kwa Ndevu.